Okay, yeah. Hello guys, welcome back to Kito Smart KE, and of course, mimi nasema thank you so much for your support since day one mpaka mahali tumefika hapa. And of course mimi ni Namu ama ukipenda Namu TV kwenye bado hawajanijua, and tuko hapa Kito Smart KE TV na leo tuko na timu kubwa. So leo hatuko wanyonge, leo tumejihami, tumejipanga sana. Behind the camera we have three directors, my director Marcus, alafu kuna director Otis na mwingine hivi alikuwa ananiambia director Tito. Alafu pia niko na Eugene, niko na daktari na mimi mwenyewe Namu. And leo ni ile siku sasa, you want to see your guy, yeah, your guy. So lazima leo mtu wenu tu, inaitwanga face reveal. Tunataka kufanya face reveal. But before that pia lazima tuongee kidogo, Eugene aongee kidogo, daktari aongee kidogo, and mambo itakuwa sawa. So guys, thank you so much for your support mpaka mahali tumefika, because kila mtu amekuwa na sisi kwa the difficult time that we had, mpaka tumepambana, mpaka tukapata Kito akaenda hospitali akatibiwa, mpaka sasa Kito ako in a good condition and amewamiss sana. So Kito amewamiss sana and hata anashindwa masaa itafika saa ngapi aingie hapa ndani. So by the way amewamiss sana and hope venye amewamiss hamta tu disappoint, pia nyinyi mmemiss hivyo. Na before akuje kuna challenge nitawapatia before akuje. Mkifanya hiyo challenge ndio Kito naye anaingia. Yeah, so acha tupatie daktari atuombee kidogo ndio tuendelee na story mingi. Daktari, unaweza tuombea tufungue ni mkutano ama tufungue nini? Yeah, so unaweza tuombea?
Yes, mimi nashukuru. Acha tuamini na tuombe.
Okay.
Baba uliye mbinguni, tunakushukuru tu tukisema ni asante kwa ajili ya usiku wa leo Bwana. Tunasema tu ni asante, umetutwalia siku, umekuwa nasi mchana kutwa, tumetufikisha usiku Baba, tunasema tu wewe unatosha na unastahili kuabudiwa. Pokea sifa kwa maana Mungu Baba umekuwa pamoja nasi kutuongoza Baba kutoka safarini tumefika mahali tumefika Bwana. Ulikuwa na sababu na kusudi tufike mahali hapa Jehova. Tazama tumeingia mahali hapa kwa ajili ya lengo moja Bwana. Baba Yesu, kaweze kutorosha baraka zako na nguvu zako zikaweze kutorosha pamoja nasi Bwana. Tufunike tu kwa damu yake Yesu Kristo, kwa maana Baba kuna maadui wengi, ila tuwe mfalme wa Israeli, wewe ndio mlinzi wetu katika maishani mwetu Bwana. Simama pamoja nasi kwa kila njia tukanyakapo, tukaone mkono wako, tukaone uso wako ikatenda kazi yako ndani mwetu Jehova. Asante tu kwa maana Yesu unaweza. Baba wapendwa tulio nao mahali hapa, tuwafunika tu kwa damu yake Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu katulinde akatupiganie, maana hatuishi mahali hapa, tuko na safari zingine za kurudi makwetu Bwana. Tuongoze tutakapomaliza mkutano wa Jehova tunaporejea katika manyumbani mwetu, mfalme wa Israeli. Tuombe Roho Mtakatifu kaweze kutuongoza. Asante kwa ajili ya ndugu yetu Kito, Jehova jina sikia kwa mzima, mfalme wa Israeli, sifa na utukufu na kurudia wewe Bwana. Asante hata mashabiki wetu nafunika kwa damu yake Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu kawalinda kawapigania, maana wewe ni Mungu Baba wewe ndio Mungu Baba, wewe ndio mlinzi wa watetezi wako Jehova. Asante kwa maana Mungu unatenda. Katika jina lako tunaomba ni kuamini.
Amen. Asante sana kwa maombi na Mungu atatubariki na ataanza na sisi na amalize na sisi. So Eugene, anything to say? Labda kwa mafans hapo kuwasalimia kidogo.
Ehe, mi kwanza niko poa. Na nashukuru mafans wa Kito Smart KE. Najua sisi ni familia.
Yeah, family.
Nashukuru kwa support yenye mmetupatia mpaka mahali hapa tumefika. Mpaka sasa tuko na Bwana Kito.
Yeah.
Tuko naye hapa hivi tunaongea kidogo alafu akuje. Sasa tuko na furaha tu, sina vitu mingi za kusema, tuko na furaha.
Okay. Director Marcus, unaweza sema hi tu, anaweza kusikia.
Acha nikuje niwaambie hi ama naweza sema tu hi nikiwa huko.
Eh?
Ina control there are a lot of things.
Unaweza salimia, I think sauti itafika.
Okay, hi guys. I think you get.
Yeah, huyo ni Director Marcus ako pale. And a lot of directors pia wako pale. Leo team ni kubwa by the way. So ukiona hii place hapo mnaijua, tumeamua tukuje tufanyie hapa live.
Na kwa sababu pia kauoga kidogo tumekuja tumejihami, so anything yenye ita happen bwana, sisi tumejihami. Yeah, tumejihami na kwa sababu ukiangalia hii team, ukiangalia yenye iko pale, everything iko sawa. So guys, the reason as to why we are here leo, nataka Kito anataka kuongea na nyinyi kidogo and ako hapa tu hata anashindwa muda itafika saa ngapi. So nataka kuongea na nyinyi kidogo and hope mko na maswali ya kumuuliza. Hope mko na maswali ya kumuuliza. Akikuja najua mami so hamtaniangusha. So directors, Kito ako ready ama bado?
Kidogo kidogo tu anakaa.
Anakaa, najua ako na ile hamu kidogo. Najua amemiss hawa watu. Ile stingo yake ya hey guys, hey guys.
Hey guys, hey guys. Yeah.
Najua watu wamemiss bana. Hey guys, alafu anaitwanga na base fulani hivi.
Hey guys, alafu anasahau.
Alafu akimaliza anasema Alafu akimaliza anasema bye bye.
Anajisahau, anarudia tena. Nowadays nimeona anasemanga peace.
Peace after kichapo.
Yeah. Kabisa kabisa. Okay, ndio huyo anakaa.
So anakam, ako ready?
Yeah, hapa ako fine.
Yeah, so guys, before Kito akuje, mi nawapatia challenge kwanza. Na challenge yangu mimi iko hivi. Before Kito akuje, nataka kwa hii live chat, nataka tufanye aje? Nataka kama uko hapa live, nataka challenge ya green emojis. Challenge kama umemiss Kito, wewe ni fan wa Kito, real fan wa Kito, nataka tutume green emojis Kito akikuja, patane na ma green emojis. Tuanze sahi green emojis. Sitaki kujua ni watu wangapi. Mimi sijapeana ni ati ni watu wangapi. Mimi nataka tu tuone green emojis kwanza, kwa sababu Kito ako hapa anakuja sahi sahi. So in 2 minutes, okay, zimeanza kukuja. Vivi Mosh ametuma yake. Thank you so much Vivi Mosh for your green emoji. Wow, Dorea Dorea ashaeka yake. Tuendelee guys kutuma green emojis. Au ni watu wawili, so tuzidi kutuma green emojis as we are waiting for Kito. Huyu anaitwa Preta 254. Yeah. Yeah, ametuma yake. Lilian ametuma yake. Let's go. Tujaze hii live chat na green emojis Kito akikuja bana. Yeah. Yeah, tumefika kwa Lilian ametuma yake. Vivi Mosh tena ameongeza ingine. Thank you so much Vivi Mosh. Miss C 400. Thank you so much for that. Mary, hey, Mary jina ingine sijaelewa vizuri, but Mary green emoji. Tuzidi kutuma green emojis. Hata yeye najua anaona mali yako, najua na anafurahia sana. Winnie Karimi, thank you so much for your green emojis. Tuzidi kutuma, tuzidi kutuma Kito akikuja. Najua director kuna vitu anamuandaa pale. Eunice, thank you so much for that. Ruth, thank you so much. Miss Lee, another love emojis za green. Namalwa, we twende green emojis benye Vivi Mosh ingine tena ameongeza. Erikson ametuma ingine. Inviolata ametuma ingine. Tuzidi kutuma. Director, hope mna prepare Kito, si ndio?
Yeah, hapo anakaa.
Yeah, so anakuja. Tuzidi kutuma, tuzidi kutuma. Aha, tuzidi kutuma. Rosie George ametuma ingine. Alafu Rael ametuma yake. Lilian Karisa ametuma yake. Tuzidi kutuma guys. Najua Kito anaona na anaenjoy sana. Nataka kwanza feel the love. Nataka kwanza feel that love kwamba mumemiss na mnampenda. Yeah, aha, Lilian, Kennedy, Mary.
Ona Badilisha love ikuwe ya red kwanza tu tuone.
Tuongeze ya red. Haya, tuweke ya red tena, tuweke ya red.
Tuongeze ya red, Tuweke ya red.
Lazima mimi nataka Kito feel that love mmemiss. Unaelewa? That hiyo ndio kitu mimi nataka. Kito kwanza feel the love. Twende sasa ya red. Green zimetosha. Twende na red sasa.
Hapo kabisa.
Twende nalo. Ruth ndio hiyo, Vivi Mosh ndio hiyo, wewe Kasmall ndio hiyo, we Winnie ndio hiyo, Muzame ndio hiyo. Lucy, ni Lucy Mam ndio hiyo, we. Naomi ndio hiyo. Wa. Kito yenyewe mmemiss Kito. Tuzidi hivyo mpaka afike. So tumpatie dakika kama ngapi atakuwa amefika?
Tumpatie dakika 2.
Dakika 2.
Mingi sana, usiwasumbue.
Mbili. So in 2 minutes Kito atakuwa. Si tuzidi kutuma malove moja hapo akiprepare Kito. Kito najua mali yako ana feel, by the way. Ana feel that love.
Anaweza bomoa hiyo mlango watoe.
Najua hata sasa anataka kutusukuma tu mlango. Tuzidi kutuma Inviolata tu, alafu na Malwa. Aha, Preta 254, na zinapita mbio. So nikipita jina yako msi nikasirikie, but nawapenda. Wewe zinapita mbio. Wewe tuzidi kutuma zingine hata nashindwa wewe. Flora, Saidi ndio hiyo, Vivi Mosh ndio hiyo ingine, Kennedy ndio hiyo ingine, Mary Sinaida ndio hiyo ingine. Tuzidi kutuma, tuzidi kutuma, tuzidi kutuma, tuzidi kutuma.
Yo, and kuna mtu fulani nataka kumbig up. Marcus, kuna fan nataka kumbig up.
Yes.
Kuna fan tulikutana, in fact ni alitusimamisha.
Oh, yeah.
Ni sijui, okay, kama uko kwa hii live ni ulitusimamisha mahali tukiwa na Marcus, nimekumbuka saa hii. Comment hapo chini ni wewe tulikuwa na wewe. Sikumbuki jina ilikuwa anajiita nani.
Something like Rose.
I think ni Rosie. Kama ni wewe tulikuwa na wewe juzi place fulani, sitataja hiyo place. Madam fulani alikuwa mbeba mtoto kama sijakosea. Nataka utume saa hii utuambie ni wewe. Ya, ni wewe. Tuzidi kutuma love emoji kitu anakuja.
Location ilikuwa Ruaka. Yeah, we said the location pia.
Ilikuwa Ruaka, si ndio?
Ruaka, yeah.
So tuzidi. So kama tulikuwa na wewe Ruaka, kindly, na nikakwambia tutaingia live but hatuku make. Drop comment pale. Drop comment pale sa. Dorea, how are you? Okay, Lucas ama ni Lucas?
Ngoja kwanza usisome sana. Pause.
Ehe.
In 3, 2, in 3, 3, 1.
Okay, in 2 3, mi natoka, mi naenda. Mi naenda, mimi naenda, mimi naenda.
Wacha nikuulize nikukaribishe.
So me guys, mimi naenda Kito. Welcome, welcome, welcome.
Surprise, surprise.
Natoka nyuma ya kamera.
Surprise.
Yes.
Zidi kutuma, tutume, tutume. Ndio huyo anakuja, tutume, tutume. Tutume, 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 tutume. Ndio huyo, ndio huyo, ndio
Yes.
Okay.
huyo. Wow, wow. Wow, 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 wow.
The big guy inside.
Ah, the big guy inside, eh? Ah, wow,
Yes.
Thank you.
wow, wow.
Thank you.
Welcome.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Directors, how are you?
Ah, wako salama, wako
Tuko fresh.
Pia mimi niko fiti.
salama, wako salama.
Before anything, Kito.
Yaani ule mimi sio salama.
Yes.
Before anything.
Ah, daktari nimekusalimia. Karibu sana, karibu sana.
Kito ako na ile kumiss mafans.
Kito.
Yeah, yes.
Before
Ako na ile.
Okay.
anything, tunataka hiyo introduction yako.
Okay.
Ngoja ngoja before aseme nataka hiyo sauti itoke
My introduction
Introduction, introduction.
Kwanza hey guys, hiyo kwanza hey guys.
clear.
Bye bye.
Wow, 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 wow.
Okay.
I think sawa sasa.
Director, naomba before tuendelee, before niwaambie hey guys, so confirm there camera si clear.
Zidi kutuma hizo love tukiendelea.
Yes, camera si clear. I think what you can do, any person mwenye anatumia hii camera, I think anaweza, kama simu yako iko kwa wifi, unaweza toa kidogo, maybe wifi iko chini. My people, how are you? Acha tuseme hi guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Si ndio kweli?
Hapo sasa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Hebu era bado no.
Rudia bana, rudia, rudia.
Hi. Yes, okay. Hi guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for this love. I see a lot of people watching and now we are here. Mi nimesema asante.
Yeah.
Na pia mi kuna watu wenye niko ready kuambia thank you. I will starting from fans. Sijui kama umesoma director?
Yeah, we go.
So pale nimeona camera si poa, people are complaining about the camera. If not, unitumie hiyo simu, si ndio iko live, eh?
Yes.
Kama if not, nani anaweza kuwa na so kwa simu anitumie? Nitumie so moja ndo tusishare wifi. Mwenye ako na so anitumie. Mwenye ako na so anitumie kwa namba hii so moja, tunataka tu so moja ndo kamera ikuwe clean. But I think you are trying, inakam inakuwa green, si ndio?
Yeah, I think inakuja sawa.
But nataka ikuwe clean than that. My people, I really missed you. So kitu nataka kuona hapa, nataka niwaambie wanifanyie nini. Hebu niende kwa emojis nitafute emojis, eh. Mimi sitaki kuweka hizo emojis mumeweka, nataka kutafuta tu emoji yangu. My people, before I speak anything, mimi nataka nione emoji ya
Kamera iko aje huko? Juu bado ana complain kidogo.
mimi nataka nione emoji ya purple. Simunipe emoji ya purple before I narrate anything here. Just a purple emoji.
Tukishughulikia network.
Purple emoji, kama unaweza pata emoji ya purple, nipe hiyo emoji ya purple. Inaitwanga purple ama purple ama wacha ikuwe blue. Ya ndio hiyo yenye Dorea ametuma hiyo, yenye Dorea ametuma hiyo.
Venye tu itakuwa. Hiyo tu ya kwanza twende nalo.
Twende na nalo, twende na purple emoji, twende na purple emoji.
Ndio hizo.
Director, nimesema kama haitawezekana nipe so moja. Uko na so moja?
Yeah, tunaishughulikia.
Nitumie so moja kwa hii simu yangu ya kazi.
Uko sawa?
Kama mtu ako na so moja anitumie kwa namba yangu ya kazi ya 07. So moja tunataka tu so moja. Hiyo kamera ikuwe clean. Nataka tu so moja. Hiyo namba hiyo nini ikuwe clean. So moja tunataka tu so moja.
Tuzidi kutuma purple love.
Hi Kito, we thank you, we thank you, we thank you. Guy.
Labda namba gani? Yeah.
0714. Like that. Hey.
Siko sawa.
Nira nimeshindwa kuongea. My true fan, nimeshindwa kuongea.
Ni juu ya upendo.
I think iko sawa director sasa. Iko clean.
We're good.
So niongee na nani? Nisome comments ama nianze kuongea na mafans?
Vivi Mosha anasema amekumiss.
Vivi Mosha, I miss you too. Hey, at least your smile is back. Thank you. Ama hii live sasa ninyamaze tu niwaangalie. We? Okay, ndawaongelesha.
Bwana.
Okay, first thing niongee nini nashinda.
Wacha kwanza vibe kwanza, watu wacha seme kitu iko ndani watoke, ndio sasa tuwapatie sasa.
Wacha hizo emoji zikuje kwa.
Emoji zijae kwanza, emoji zijae. Ya, kama ndio watu wanaingia live sasa wakumbuke tuko sasa na Kito.
Hey.
Ya, watume hiyo vitu walikuwa wanataka kutuma sasa.
Hey, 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 Kito.
Kito, nilipoteza bike, doctor anisaidie haki.
We missed you.
Wa.
Kito watching live from Webuye. Thank you. So my people, leo tumefurahi. Thank you. That is from Winnie Karimi. Thank you, Winnie. But still camera it's poor. Naomba mnipee so. Mafans, hawa watu wangu wameshindwa. Let me start by mwenye ako na so anitumie kamera ikuwe clean. Kwa hii namba iko kwa screen pale. Mwenye tu ako na so hiyo kamera ikuwe clean cause siwezi toa hiyo simu kwa wifi. So mwenye ako na so anisaidie niweke. Hakuna mwenye ako na so hapo kwa M-Pesa.
Wacha nishughulikie sahi.
Niweke tu so kwa M-Pesa tu kwa hii namba ya kazi.
Okay.
Niweke tu so kwa M-Pesa kwa hii namba ya kazi. So moja tu.
Wacha tuangalie kama iko tufulize.
Pesa moja tu. Siwezi toa hiyo simu, hiyo simu haiwezi kosa so, lakini siwezi toa sababu nitakata live. So my people, mimi nimesema thank you na mimi nimekuja hapa kwa sababu yenu. So ndaanza kuambia, I think mliwatch kila kitu kilikuwa kinaendelea,
Kito hata yangu haifiki so.
but mi mwenyewe si yuko, mi mwenyewe pin number.
Haifiki so.
Wacha ni pin number mniwekee hiyo so wanasema ni pin number.
Wala yangu haifiki so.
Nataka tu so 07 14 15 22 08. Ndio hiyo kamera ikuwe clean. I think the number is there. Acha ni pin tu. Acha tu ni pin number. Yes, daktari. Leo nataka kuongea na mafans wangu. Aya, mwenye ako na swali anaweza niuliza, my number is on the screen. Bado unaweza piga simu niulize swali. I think the number nimeipin number, so nitumie tu so. Nimepin number hapo. Alex 14 15 20 ama ishatumwa? Yeah. No, bado. Hello, jambo.
Jambo sana Kito, habari yako?
Niko salama.
Tunashukuru Mungu unaweza sasa kuongea. Halo?
Hello, nakusikiza.
Kidogo tu.
Tunashukuru Mungu sasa unaweza kuongea na umetoka hospitalini.
Yeah.
Umekuwa pamoja kwa maombi na kwa kila kitu.
Asante.
Na nilikuwa nataka kukwambia huyo mtu mko na yeye hapo daktari ameniibia 2,000 yangu. Huyo daktari.
Ulimtumia 2,000 lini?
Hata nitakutumia hiyo message. Si yako hapo. Muulize pesa yangu alipeleka wapi?
Ilikuwa ya lini?
2,000?
Nilimtumia si tuko Julai.
2,000?
Eh.
Lini?
Oh, elfu.
Ambia nilimtumia na akaniblock.
Sawa, mtaongea na yeye basi. Wacha nitaongea na yeye basi. Wacha nitaongea na yeye.
Na ni vibaya kwa sababu ni wewe anaharibia mtu hakuamini. Sasa mtu anashindwa.
Basi wacha tutaongea na yeye, tutaongea na yeye. Nitaongea na yeye kama ako hapa sababu ni yeye ulitumia, so nitaongea na yeye.
Nitamtumia tu saa hii. Amefanya vibaya ni kubwa.
Okay, so my true fan, nani ameniwekea aweke so? I have missed you. Mimi tu nafurahia leo, smile. Yes, thank you, welcome. So my people, mi niko hapa nataka niongee kidogo na nataka kuongea na mafans. Na daktari ndamuuliza hilo swali. Dorea Doreen muulize kama anaweza mrejeshea please. Okay. So thank you. Mi niko hapa na sijaweza kupata so.
Sijaweza kupata, so kama mtu anaweza weka, so hiyo kamera haiko clean kwa sababu ya wifi yangu iko chini, na waomba mtanielewa, wifi yangu iko chini, yani kama kuna shida ya data, kuna shida ya data, so wifi iko chini kidogo, so I think mtanielewa kwa sababu picha ziko hivyo na sitaweza kununua data kutumia hiyo simu kwa sababu iko live, so I think mtanielewa. So daktari, mimi niko hapa na mimi nimesema asanti kwa wale watu wote mlikuwa mnaniombea. Leo ndo nimeamua kukuja live, but kama uko na swali, I think unaweza tuma swali lako kwa screen hapa, na bado kama unaweza piga simu, unaweza nipigia simu ndo tujue mambo itakuwa namna gani. Lakini mimi nataka niwaelezee manze, nimepitia hali ngumu kwenye niko, I think kila mtu aliwatch. Nimepitia hali ngumu sana na Miriam amenifanyia kitu yenye aliweza kunifanyia. I think mliona, na mimi sitataka kuongea sana, na nitaweza kuuliza daktari maswala mbili tatu, cause pia mimi najua hiyo maswali pia nyinyi mtakuwa mnajiuliza. Director, nilikwambia laptop itazima, ukasema haiwezi zima. So nataka pia mimi nijue maswali yenye sijui maybe mnajiuliza the same same questions, niwekee kwa moto, weka kwa nini? Maybe the same same questions ndauliza.
Sawa, si ni password.
Maybe the same same questions nauliza, maybe nyinyi pia mmekuwa mnajiuliza the same same questions. Mungu amenisaidia, nimepatikana hapa na saa hizi ndo niko hapa, nimerudi tena, na maybe tuendelee kusaidiana, tusaidie kwa wale wenye wako karibu ama wenye wako mbali, according to sisi kwa sisi. But ndaanza kusoma comments. Nimeona yako sijui Piaris Muzane, naiona, ndaanza kusoma comments. So mi naomba niulize daktari maswali kadhaa. Kama pia nyinyi mko na uwezo wa kunisaidia kuuliza, mnaweza nisaidia kuuliza hiyo maswali, kwa sababu sitaki siku ingine maybe nikuje nijipate kwa shida tena, maybe ndo niseme mafans ama ianze kuwa namna gani. I think mi ndashukuru kwanza kwa wale waliosimama na mimi, nda appreciate if ulituma shilingi yako moja kwa kuweza kunifanya, yani kuweza kuja kunirescue penye niko. Kama uliweza kutuma shilingi yako hata moja kukuja kuni, yani namba, pesa yako imewahi ingia kwa simu yangu ukaona jina yangu, be blessed wherever you are. Na kwa watu wenye nda mention wenye nimeweza kuona, thank you Esther Opechu, wherever you are, be blessed manze, Mungu akubariki Esther. Sita mention uko wapi, lakini penye kama penye uko unaniwatch, God bless you wherever you are. Another one, Margaret. Margaret, be blessed wherever you are. Alafu anaitwa Margaret Wambete. Be blessed Margaret Wambete, Dorea Dorin with many more wenye wote walikuwa wananisupport, Vivi Mosh na wale wote.
Kuna Sheila hapo hivyo, yep.
Kuna Sheila.
Yeah.
Kuna wengine walikuwa wanapiga simu daily before nikuje kwa live chat. Those are the people have been director wameniambia.
Aisha, Aisha,
Aisha, yeah.
Aisha, yes, Aisha wamekuwa wakiwasumbua sana wakisema Kito ako aje, Kito anaendeleaje, na pia they really supported.
Aisha, yep.
Mtu kama Esther alisupport na 18,000 Kenyan shillings.
Okay. Wow.
Esther alisupport na 18,000 Kenyan shillings.
Mungu ambariki sana.
Esther, wherever you are, Mungu akubariki. Na nani akasupport na 80,000?
Nani?
Nani anajiita Margaret
Margaret.
Margaret.
Wambete. Hizo ndo information nimepata kama nimekuwa away na nimekuwa sijiwezi. Nimepitia pitia simu yangu na nikaona. Director, ningependa kuuliza swali, si director, ningependa kuuliza swali kwa huyu ndugu yetu anajiita nani?
Daktari.
Daktari. Wangapi wanaweza sema nifanyie nini kuhusu Miriam? Because a lot of people have been asking Miriam afanyiwe nini? Kwa sababu mimi mwenyewe saa hii sina uamuzi wenye naweza sema Miriam anaweza fanyiwa nini. Si ni ukweli?
Yeah, ni kweli.
But daktari, kama before nifike kwa hiyo swala la Miriam, ningependa kuuliza, we had another people, kulikuwa na another people wenye walikuwa kwa hiyo mission, wenye mimi sahii naumia, si eti niko sawa. Hata kama niko hapa I'm a man, najaribu kujikaza.
Yeah.
Bado niko na have kurudi hospitali. Niliambiwa na have kurudi hospitali after 2 weeks kwenda kufanyiwa check up.
After 2 weeks.
Mimi sasa nikiongea mgongo yangu inaniuma, tumbo inaniuma, shingo, yani walinipiga. Kama mliwatch nilikuwa napigwa kama drum. Mimi nilikuwa nalala kwa maji. Acha niwaelezee ukweli sasa. Mimi nilikuwa napigwa vibaya sana. Mimi sikuwahi kula anything since the day I was there. Sikuwahi kula anything. Mimi hata ni kama nilikuwa nimefanyiwa vitu zenye siwezi elewa. 'Cause imagine unawekwa mahali lakini hata huwezi jua uko wapi. Mpaka yani it's like hata walikuwa wamenifanyia kitu even hata ukifikiria kutoroka hata huwezi toroka. Yani wamekufunga, sijui ilikuwa dawa, Sijui ilikuwa nini, but something that you don't know.
Kama ni dawa.
Wamekufunga, unaenda unalala wapi? Kwa gunia. I think kila mtu aliona. Mi nimelala kwa gunia, bro. Mi nimetupwa kwa maji. Nimelala sijui mpaka wana, alafu the thing was here. There's a lot of people was asking that, Kito, mbona hungeweza kutoroka? Unaona nilikuwa nawekwa, kulikuwanga na mtu security, mtu anakuchunga. Huyo Rasi hakuanga anaenda mbali. Rasi was just there.
Yes.
Rasi alikuanga anakaa hapo hapo hapo. Umenielewa?
Yeah.
So hata mi mwenyewe singeweza kuweza uwezo wa ati nitatoka, ati nitatoroka, ati nitaenda aje. Rasta was there. Unasikia tu akivuta mabangi zake. Unasikia tu akiongeaongea kwa simu hapo, "Oh, tuko sawa, tuma za lunch," yeye anatumiwa. But I personally as Kito nimekuwa nikiteseka, sitawadanganya. Mpaka sasa mimi naumwa na mbavu huku, sijamaliza dosi ya dawa bado, na have kuendea dawa bado after 14 days na have kurudi kwa hospitali nifanyiwe check up, kwa sababu si mliona kifua yangu, mliona ilionyeshwa kwa nini kifua venye ilikuwa imepigwa hiyo picha ya scanning,
Kwa x-ray, kwa x-ray, yeah.
Yeah, x-ray.
venye ilikuwa imepigwa hiyo picha, mkaambiwa kuna nini, kuna kakitu kuna crack iko, na nisipotumia dawa vizuri hiyo crack haitaisha na ikanishika na huku.
Kuna crack ilikuwa imepigwa hapo hivi, yeah.
Sasa mimi nikiongea nasikia uchungu huku wapi, nasikia uchungu. Mi si ati niko sawa. Unaona? I'm here because of I'm a man. Umenielewa?
Yeah.
Siwezi lala kwa kitanda. Today I watched live na kuna mtu niliblock. I will be very open. Kuna mtu niliblock, na kama Doreen Dorea uko hapa uliona, na kama mamake Maxwell uko hapa pia uliona. I think I remember the video of today. Sijui ni director mgani alipremia hiyo video, video ya 3:30. Kuna madam alikuwa hapa, sijui alikuwa anajiita nani. Jina nimesahau kidogo. But alikuwa anaongea vibaya how wafanyakazi ufanya aje na Kito kazi na Kito mtu hananga pesa haezi walipa. Yes. Nani aliona?
Doreen Dorea aliona.
Doreen Dorea, you was there. Doreen Dorea akamuuliza, kwani we unataka uwalipe ama unataka aje? Doreen Dorea was there. Doreen Dorea kama sijui alikuwa anaitwa nani, nilisahau jina. But huyo madamu alikuwa ana insist hiyo kitu kwa live chat. Kisema oh bla bla sijui nini na nini. It's okay. It is good to comment, but usicomment kukejeli mtu. Si ni ukweli?
Yeah, ni ukweli.
Bro, tunakaa hapa za team, tunakaa hapa za family. Na mi nikikosa leo, hata nikikwambia leo sina mshahara, hata wewe pia umeona kitu kime happen. Sasa nikikwambia sina mshahara, utanionea vibaya?
Hapana, kwa sababu nimekuwa na nimeona kila kitu imehappen.
Umeona kila kitu kimeendelea, si ndio?
Yeah.
But since before you came in this company, mi niko na pesa yako ya nyuma?
Hakuna.
Sina pesa yako ya nyuma, si ni ukweli?
Yeah.
Madirectors tunafanya na nyinyi hapa, niko na pesa yako ya nyuma?
No, hakuna.
Sina pesa yako ya nyuma, sina deni na wewe, si ni ukweli?
Yes, hakuna deni, hakuna deni.
Even I get small amount of something, mimi huambia watu wangu, you are the one to make me to be here.
Yeah.
Si ni ukweli? Kidogo imetoka. Nam TV, wewe anajitanga Nam TV by that. Ama Nam, mnaweza muita Nam. Nam, chukua kidogo yenye iko, Marcus chukua kidogo yenye iko, the other directors juu mnamuitanga Otis ama ndo nani?
Otis.
Chukua kidogo yenye iko. So me I normally do where I can. So please, I'm sorry kama nimeongea hapa, but Doreen Dorea, I think uliona the person, but pia mimi nasema pia ni sawa kwa sababu pia huyo mtu anaweza fanya pia uendelee. Huyo comment ilikuwa yes. Ann Junior anasema hiyo comment ilikuwa. Hiyo comment ilikuwa, I was just, ilikuwa live. Nilikuwa na watch hiyo kitu lakini sikuweza. Mimi si commenting live. Na watching tu kwa sababu ukicomment kuna mtu ako pale kukecheli. So mimi nikiwaelezea by that I have been really passing a lot. Mimi nimelimishwa kwa shamba na Miriam without eating anything. Miriam amekuja ananiambia mimi nikuwe mpenzi wake.
By the way.
Mpaka anaanza kuniambia nipende. Mimi na ndio hii kwa mdomo kunywa hiyo maji. I think everyone watched. Hakuna mtu hakuona hiyo kila kitu. Nimepitia a lot. Nimepitia a lot. Mtu kama Griven, I don't know kama Jacqueline Joel ako hapa. Sijui kama Jacqueline Joel ako kwa hii live chat. There's a day nimechukua Griven, nimechukua Bob, nimechukua Marcus wakati you are not here. Nimewapeleka mahali. Marcus, mlienda mkakula ama mkwenda mkakula?
Yes, tulikula vizuri sana.
Kama Jacqueline Joel, nilifurahisha timu yangu. Nilispend pesa ngapi?
It was 7K.
7,000. 7,000 kulisha timu. 7,000 kulisha timu. Hata mwezi haijaisha. Even I didn't record anything, but niliwa appreciate. Na tukifika huko, the person alikuwa anaitisha nyama alikuwa nani?
Griffin.
Griven.
Yeah.
Yeye ndiye alikuwa anasimamia pale nyama ipikwe.
Alikuwa mstari wa mbele.
Nyama ifanywe aje? Okay, kuna mtu ametuma 100 bob hapa. Kamera iko clear?
Yes, ilibado tunang'ang'ana nayo.
Haiko clear. So director uta change wifi, lakini kuchange pia ita affect. So watu msitoke live chat kwanza, watu msitoke live chat. Watu msitoke live chat kwanza. Nataka kufanya msitoke, nataka kufanya kamera ikuwe clear. Nimeona kuna mtu amenitumia hapa so moja ndio ikuwe clean kabisa. Ndio niwaelezee what happened. Mimi nimeteseka. So any person coming here commenting anything that Kito blah blah, Kito what and what, ni sawa. But mimi sasa hata nikiwaonyesha hii mgongo yangu bro, ni wewe jana umeniambia wacha nikusugue hiyo dawa. Si ni wewe ndio uliniambia wacha nikusugue?
Yeah, jana.
Mimi kusema ukweli, mumenisaidia. You have really helped me. Kamera iko clean bado? Acha nione kwa simu ya nani. Bado nawasortia kamera, nawasortia kamera. Nimeona kuna mtu ametumia hapa, so nawasortia kamera kidogo tu, I'm sorting the camera. So please, if we are here, mimi nimeteseka. Mimi nimeteseka. Nimeteseka ya kutosha. If kama kusema siwezi fanya kazi, naweza sema sitaki hiyo kazi tena. Let me be open. Kuna watu tumeongea na wao. Naweza sema sitaki hiyo kazi tena. Lakini because of hatuwezi ishi hivyo, hatuwezi kaa aje. Lazima sisi sote tufanye kazi. Ni ukweli?
Yeah, ni ukweli.
Na huwezi ogopa kazi yako.
Kila kazi inakuanga na challenges.
Kila kazi iko na challenges.
Hakuna kazi utafanya tu ati inanga stress, haina challenge. So
Kila kazi iko na challenges. Kila kazi iko na challenges zake. Hata dereva hufanya accident. Na kama hajaumia, si ati amependa.
sio ati alipenda.
So kama Miriam alinitafuta kwa yeye, aliona alinitafuta, it's okay. But we will be dealing with her until the end. So ni nyinyi mtaniambia ni nini naweza fanyia Miriam. Nataka nianze kuona comments kwa my true fans here. Mniambie ni nini naweza fanyia Miriam kama nyinyi sasa. Mniambie tu nini naweza fanyia Miriam, cause mimi mwenyewe for now I don't have any answer.
Hebu alafu Kito, hebu elezee the reason as to why pale kwa nini hukuweza. Unajua kuna tulikuwa nasema ati mbona ungewapiga na hiyo fork.
Okay, bas, but umekuja vizuri.
Hebu elezee, hebu wajibu hiyo swali.
The person commented here, Kito, ungepiga huyo mtu fork na uende. You had a good chance ya kupiga watu fork na uende, wamekupea ulime bla bla. Okay, hiyo majibu nataka daktari atujibie hapa, kati ya Rasta na nani?
Huyo jamaa alikuwa na mask.
Ule jamaa wa mask.
Rasta na jamaa wa mask.
Yes.
Mbona hawakuwa affected kabisa na hata hatujui mpaka saa hizi wako wapi? So please, nawaomba Kito please next ukikazwa fulani ni mbaya, kubali cause mtu alikuonya kuhusu Craven, hope you have learned. Yes, I have learned a lesson through that. So mimi singeweza kupigana na wale watu. Remember first thing, nilikuwa nasikia kizunguzungu, haujakula anything, na hata we mwenyewe unaelewa that mtu, tuseme sahi mimi nataka kupigana na wewe na niko na silaha, na ni sema kama hiyo fork ingeua watu wote at the same time inge make sense, cause utapiga Rasta fork, lakini hawa watu wengine walikuwa na visu.
Yeah, walikuwa na visu.
Si walikuwa na visu?
Kulikuwa hata na
So mimi nitapiga Rasta fork kwa sababu yeye ako na bastola, but remember Griven alikuwa na kisu na the other masked man pia alikuwa na kisu. So utapiga huyu fork au nao watakudunga kisu. So there was just to be humble.
Yeah.
Ukuwe tu humble, ukuwe humble until penye utaona so this is the chance of me escaping, and the chance was not there. Sitawadanganya, the chance was not there. Unaona? So please my true fan, you really supported me. Na hata mimi nilijua tu mko na mimi. So mimi nataka tu mniambie before daktari aweze kutujibu the other two people where they were ama saizi wako wapi. Nataka tu mniambie nifanyie nini Miriam. Nitasoma comments zenu hapo. Mniambie tu nifanyie nini Miriam. I will be reading your comments here. Miriam one time hiyo ni test na hii sijui kusoma. Sitasoma hiyo kitu umeandika.
Umeingia kwa maji mpaka ukasahau kusoma.
Sitasoma hiyo kitu ameandika.
Iko wapi tusome pia huku?
Miriam one time hiyo ni testing bado haja learn vizuri.
Iko wapi pale? Iko wapi hiyo?
So director,
Alafu kuna mwingine anasema ati mtoe kwa hali ya uenda wazimu mweke miguu za ng'ombe. Yaani kwa hiyo situation ya uenda wazimu atolewe, aekwe sasa miguu za ng'ombe.
That is from another fan, si ndio? So my people, please, Live itabava kidogo, yani itahang kidogo. Live inaenda kuhang kidogo, mstoke, inaenda tu kuhang kidogo kwa sababu na change internet. So live inaenda tu kuhang kidogo tu. Please, nawaomba, live inaenda kuhang kidogo. Please.
Roslyn Morara, hi Team Kito, hi too, we are good. Kuna mtu anasema tusome comments.
Na naanza kuzisoma. Live ina hang kidogo. Director, naomba director, naomba ufanye hivi ndio hiyo live ikuwe clean, clear.
Yes.
Naomba uzime hiyo wifi uconnect na come on that.
So guys, don't leave.
Enda tu uzime hiyo wifi.
Tuna sort tu kidogo.
Yani uzime tu wifi uconnect na come on that. Even nini nitatumia hii. Connect na come on that, okay? Umeipata? Ama connect tu hapo na come on that. Usitoke kwa wifi. Ndio nini kuwe clean.
Mwingine anasema Miriam akufe.
Si lazima ukate hiyo, lakini connect na come on that. Umeconnect?
Yes.
Umeconnect na come on that? So nataka turudi pale sasa kwa comments tuone kama wifi iko clean, nini picha ziko clean. Mniambie kama picha ziko clean, my true fan. Mniambie kama picha ziko zikiwa clean, mniambie kwa upande wenu zikiwa clean, mniambie ziko clean. Zikiwa clean mniambie ndo niendelee. Picha ziko aje? Mniambie picha ziko aje? Ziko clean? Iko clear? Bas kama We are good to go.
I think we are good.
So sasa people have been saying that Kito, skiza, ungepiga huyo mtu. Hakuna venye ningepiga mtu. Even kesi bado iko. Hizo vitu mimi sijaachilia, first thing. Na mimi nimeita hapa daktari, nataka atujibu kama nyinyi wana Kito Smart KE TV, nataka daktari atujibu Rasta ako wapi na the mask man ako wapi. Si ni kweli?
Yeah,
Cause siwezi jua watu wanaweza kuja kunifanyia nini. I don't know.
Okay, wasi wana comment wanasema kamera iko chonjo, director wako sawa. So kamera iko clean kwa kila mtu, hata sisi, hata mimi naona iko clean.
Yes.
So thank you for that. Kamera iko sawa. Thank you for that.
So mwenye ametuma, so be blessed, wewe ndio umefanya kamera ikuwe clean. Mwenye ametuma hiyo, so wewe ndio umefanya hiyo kamera ikuwe clean.
Yeah.
Bora haingekuwa clean.
Yeah.
Sasa mimi ningependa tu kuuliza daktari before tuendelee tukijuana. Nataka uniambie, where is the other two people? The masked man and the other person.
Au wako shughuli zao.
Daktari, wako shughuli zao kivipi?
Juu I think wako shughuli zao, maana walitumiwa kama watumwa tu.
Wao walitumika kama watumwa.
Juu hata ukienda kibarua, ukifanya shughuli zako, si ni bosi anakulipa, bosi ndiye anabaki na ngori.
So
Au walienda tu wakafanya kazi wakalipwa na wakarudi shughuli zao.
So you are trying to mean the other two people wako tu kwa shughuli au walikuwa watu wa kulipwa?
So ingekuza wale.
So haiwezi ni affect. Hawezi toka huko tena wakuje, maybe wanakuja kutafuta Kito. Hawezi.
Au wanafuata pesa.
Na mbona hii dawa haikuwashika? Reason. Kama wanafuata pesa, mbona dawa haikuwashika?
Juu wewe, hebu nikuulize swali, wewe umekosa, umeshikwa. Na umejua umekosa, umeshikwa. Watakuja kuchukua Marcus ama watakuja kuchukua huyu nani wako? Wanajua tu wewe ndio uko na makosa, umeshikwa, ndio umesema uko na makosa. Watakujia Marcus? Hawezi kuja kushika Marcus juu mwenye makosa ameshikwa na amekiri. Sasa unaona?
So wao hiyo dawa haiwezi washika. You are trying to mean that hiyo dawa haiwezi washika wao.
Haiwezi.
Mbona isiwashike?
Juu hawakuwa karibu. Hawakuwa na hiyo mpango. Juu hao walienda tu kama kazi ya kawaida.
Ni watumwa. So we dawa ulifanya ya kushika the main person mwenye anatumia hizi.
The main People are using that people. So haingeshika wale. Juu wewe umetumwa na umefanya kazi yako na umeondoka. Unaona?
So daktari, in any chance, unataka kusema hata wakutane na Kito hawana shida?
So hata wakutane na mimi hawana shida na mimi.
Hawana shida.
Okay. So the reason Shida ilikuwa nao na Kito ilikuwa ni Miriam.
hata wakujui. Ni Miriam tu.
So after hao wamepewa haki yao, wao wameenda shughuli zao.
Shughuli zao ilikuwa tu Miriam na Krivini.
Okay. So in short ilichukua the main characters, ni kama kitu kama hiyo wenye najaribu kuelewa, yani ilikuwa wahusika wakuu wenye walikuja na hiyo idea.
Miriam alikuja na hiyo idea na huyu mwingine naye akaiunga mkono. So ingemwacha juu yeye ndiye alikuwa main.